Na uliniahidi kuwa hautoniangusha, nikakuamini, nikawekeza pesa zangu kwa manufaa ya kupata faida na wala sio hasara. Leo unakuja kuniambia hivi, unataka mimi changamoto zangu nizitatue kwa njia ipi Ngai?
Tena umwambie Amina alikuja, jua lisizame au ameshaleta pesa ya watu. Sitaki makelele na yeye. Tena naomba umfikishie ujumbe, mwambie Amina alikuja.
Maria shogangu, nisikilize. Kiukweli nimechoshwa. Kila kukicha ni vurugu za madeni yako. Na matatizo gani shogangu?
Madeni. Madeni gani tena?
Unajifanya umezima data. Kaja Amina hapa kachamba kweli kweli.
Mwambita, mwambie Maria. Alijua jana wazi siku ya mwisho ya Fatuma kuchukua pesa yake, lakini amelaza hela ya mchezo mpaka sasa hivi. Na kama alikuwa hawezi kucheza majina matatu, si angesema tu? Kujitia kielele cha nini? Kutuhangaisha mchana jua kali lote hili, tushindwe kupumzika majumbani kwetu, kazi kumtafuta yeye. Sasa naomba umwambie tena, umwambie Amina alikuja, jua lisizame au ameshaleta pesa ya watu. Sitaki makelele na yeye. Tena naomba umfikishie ujumbe, mwambie Amina alikuja.
Maria shogangu, kiukweli ukiendelea na hizo tabia zako, Mungu bora tutashindwana.
Yaani Boka. Yaani Boka. Natamani nikupe bomba mbwa wewe. Nikuchanganye na ukuta sasa hivi wewe.
Ade ngai ninawe auno to kwesindu. Sawa. Nana kupangira ukapangeka. Lakini kusakira mpesa yako nikuhere mau karum. Ache toki tuba tuba niche.
Sikia kwambia kitu kimoja wewe mbwa. Sawa. Iko hivi. Wacha niwe ndumila kweli kama unavyosema wewe. Kwa sababu gani unajua? Nilivyodhani kwa sister imekwenda vyongo. Sister kagoma kupangika. Sasa iko hivi. Kwa sababu muda huu ninavyozungumza hapa mpaka kesho muda kama huu, nataka uletee mkwanja wangu. Nataka uletee mkwanja wangu. Kama sio mkwanja wangu, naomba uletee mzigo wangu. Tofauti na hapo Boka, nitaanza na dada yako, nitafuata na mke wako, alafu wa mwisho atakuwa mamako. Mbwa wewe.
Chose.
Chose. Chose, sema hivyo Chose, utaelewa mbwa wewe.
Langa mwanangu sina mahala. Ubitale londola mlimo kuko tuje pesa ulipe kodi uelewe lao isunamie. Alu maisha gabite gana hii. Hutie maisha gabite gana hiyo. Ah, hole kaza kufutila. Ale kala jina mahala gako kodi nhutupa.
Maria, mi natoka na tati ya kurudi au kutokurudi, takachojili nitakupigia simu. Sawa.
Ndugu yangu, yani katika hili msaada wa mwisho na uona ni wewe, ili niweze kuepukana na hichi kisanga.
Pesa ninayo, lakini swala la kukusaidia kukupa wewe sikupi hata sumni. Na kwa sababu wewe kipindi unaoa mimi nilikushauri kitu, huna kazi na unakwenda kuoa, utawezaje kuendesha hiyo familia yako? Unakumbuka ulichonijibu? Tizama maneno kibao mtaani, kila mtu anafahamu unamtegemea mwanamke kwa kila kitu. Nikaona sawa ndugu yangu, nikakufuata tena nikakwambia njoo ofisini tufanye kazi, kuna dili. Utakumbuka ulichonijibu? Sasa unakuja kutaka msaada, msaada gani? Hapa hakuna msaada wote naweza nikakupa ndugu yangu.
Sasa tufanye basi jambo moja, tumlani shetani basi, tugange yajayo. Nishajifunza na nimeelewa. Sawa, unasema kwamba nipatie pesa, sawa, haina shida. Basi tufanye ile la pili ambayo umezungumza. Nipatie basi hiyo kazi, nikapige hiyo dili ili nipate pesa, nikalipe kodi ili familia yangu kurudi nyumbani na mimi kidogo niheshimike. Fanye basi hivyo.
Hata hiyo dili hakuna. Hakuna tena dili, jikate.
Sasa nijikate vipi ndugu yangu? Akati msaada wa mwisho na uangalia mimi ni wewe ndugu yangu. Sasa unaposema nijikate, nitakwenda kumlia hali ndani mwingine? Na kulia hali wewe hapo, usifanye hivyo basi.
Babu, Kiswahili unafahamu? Hakuna dili, jikate.
Habari Daseche.
Habari ya nini? Jana hujaonekana kwenye chama. Sasa sina shida na salamu yako. Nimekutolea hela ya mzunguko, nimekutolea hela ya ada, nimekutolea hela ya faini. Ninachokitaka pesa yangu sasa hivi. Mimi sina utani na wewe Maria. Sawa. Mama Juri, nimefata ile hela.
Nguo zako zipo ndani, hata kuzivaa sijazivaa, maana hali ni ngumu. Nimeona tu ujanja kurudisha.
Jamani Mama Juri, mbona umenifanyia hivyo? Mkopo ulikuwa wa wiki mbili, umechukua nguo zangu umekaa nazo wiki mbili na siku. Leo ndo unakuja kunipa majibu haya? Siku zote hizo ulikuwa wapi kuja kuniambia? Ka
Shoga yangu, nimeona tu bora nirudishe hizo nguo, maana hali sasa hivi inajulikana jinsi ilivyo ngumu. Ha, nikaibe kwa sababu ya mkopo wa nguo? Siwezi.
Mungu wangu, hiki ni kivumbi na jasho. Sasa hapa nifanyeje? Maana huyu mjinga ndo ameshanivurugia hesabu zangu.
Nguo zako hizi. Hawa wanaokopesha nguo jamani, ukimrudishia tu nguo zake zimeshakuwa kesi, na aende zake huko bwana, nishachoka mimi.
Nuru. Nuru. Nuru.
Mama, mimi na Dula ni basi. Yaani sitaki tena mahusiano na Dula, naomba tu tuishie hapo.
Kwa nini? Naongea na wewe Nuru, kwa nini?
Mama, mimi mwanao kudhalilika mimi. Mimi naenda kufumaniwa Nuru, mimi nafumaniwa na mwanamke mwenzangu kweli mama? Hapana, mimi sitaki kabisa Dula, simtaki. Nuru, mimi wakudhalilika kweli? Mimi Nuru wakufumaniwa mimi? Mama Dula kaoa.
Nimefumaniwa na mwanamke mwenzangu. Baby, nyumba yako ni nzuri. Hongera.
Mbona hapo bado hii moja ninazo tatu kama hizi.
We. Moja utalipa.
Waka. Na hii sana weekend ndio mimi huwa naamka. Lakini na nyumba mbili.
Kimoja si utaniachia?
Mbona mapema sana?
Sikujua kama umekuja. Alafu sasa nilikuwa sijapasha chakula za saizi.
Salama.
Marahaba mzima, ila mi sio mkubwa kivyo, umeniamkia tu. Karibu.
Sasa sikiliza, wewe nenda afu utarudi.
Asante.
Sijapika, mi sikujua kama utakuja sasa hivi.
Sasa mimi hapa ninaongea na mgeni hapa, alafu wewe nenda afu urudi.
Hilo halina shida ya dadasi au ya embe.
Wewe nenda afu utakuja. Kuna mambo tunaongea hapa kwanza.
Mixture, yani niweke mixture. Basi bora iwe ya boksi, bosi, mgeni karibu.
Wewe nenda kwanza. Nenda.
Meisha.
Baby, huyu ni nani?
Huyu ni mfanyakazi wangu hapa ambaye huwa anakuja anafanya usafi, anapika, anaondoka.
Okay.
Na kwenye nyumba zangu zote tatu hivi hivi. Nyumba hii hapa yupo huyu, kuna nyumba nyingine yupo mwingine, kuna nyumba nyingine yupo mwingine. Lakini ndio hivyo tena, sijabahatika kuoa.
Sasa utanioa mimi, ila ni mcheshi sana, nimempenda.
Huyo tena.
Haya baby. Tuachane naye. Leo nitaingia jikoni mwenyewe.
Leo? Na okay.
Nini tena? Baby, nini shida? Baby, kuna nini? Baby, tatizo liko wapi? Sasa unazunguka tu afu uniambii maana yake ni nini?
Samahani. Naomba unisamehe sana kwa nitakachoongea. Mke wangu amekuja.
Mke wako?
Yes.
Yaani baby, unajua kuna vitu vingine vinafurahisha. Baby, uliniambia hujaoa alafu sasa hivi unaniambia tena mke wako kaja, maana yake ni nini?
Sasa cha kufanya hapa.
Yaani baby, una mke na uniambii. Unataka nije kufa?
Yuko hapo nje atakuja kusikia ukipiga kelele na mimi atakuja kusikia.
Baby, uliniambia hujaoa, unataka mimi nije kufa hapa sasa? Aya, mke wako kashakuja. Mimi anikute hapa nije nife. Ah.
Sasa sikiliza. Samahani sana nakuomba sana, nakuomba sana, nakuomba sana mpenzi wangu.
Hivi unajua unanifurahisha.
Mke wangu amekuja. Nilikuwa sijakwambia, kosa ni langu mimi najua. Lakini amekuja, ngoja tusolve kwanza.
Sasa baby, una mke alafu uniambii maana yake nini? Unataka mimi nije kufa hapa? Aya, sasa mke wako kashakuja, mimi naenda wapi? Naenda wapi?
Sikia, unapopiga kelele hivyo nakuja kusikia.
Ah.
Sikiliza, nakuomba, kuomba sana. Hebu njoo. Njoo, njoo, njoo
Ah. Mimi najua tu unanificha kwa lakini naweza nikaja kukutwa, mimi nitakufa.
No, no, no.
Ah.
Mimi najua nini cha kufanya. Mimi sina uwezo mke wangu. Yule ni mke wangu, mimi sinamjua mimi.
Sawa baby, basi naomba nifiche asije akanikuta hapa, mambo ya kazi ilikuwa makubwa.
Sesi shoga yangu, nilionayo mazito. Si unajua nacheza mchezo kwa Amina?
Najua.
Sasa bwana, jana alikuwa atoke Fatuma na mimi sikuwa na hata sumuni ya kumpelekea. Leo kanijia Amina kama unavyomjua ni amechamba. Nikatoka tena mimi hapa shoga yako, niende kwa Mama Juli nikachukue hela yangu niliyomkopesha vitenge wiki mbili.
Kufika kwa Mama Juli nilichokutana nacho, Mama Juli ananiambia tena yeye ndo hana hela na hivyo vitenge vyenyewe amenirudishia. Nimezunguka na hivyo vitenge shogangu, hakuna aliyevichukua. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, yani sielewi.
Cha kukusaidia shoga yangu, nitavinunua hivyo vitenge, uondokane tu na hii hadhi. Japokuwa mimi nilikuwa sina hata mpango wa kuvinunua, maana Amina ninavyomjua yule ni anachamba yule dada, ni ana mdomo. Ni bora tu ukaenda kwa mlipa.
Msubiri. Umeniambia unanunua hivyo vitenge au unanitania?
Navinunua shoga yangu.
Shoga, msubiri. Ni kweli unachukua hivyo vitenge au unanitania?
Nitakusaidia shoga yangu, nitavinunua.
Subiri. Subiri nikakuletee kabisa. Subiri hapo hapo nakuletea.
Mbona uko hivyo mume wangu?
Hana tatizo. Vipi? Huko ulivyoenda vipi?
Kwanza nimechoka. Maana hata nilichokifuata chenyewe hata sijui, yaani nimechoka, yaani nimechoka hata.
Sasa itakuwaje? Kabisa kesho uamke asubuhi uwahi, sio?
Nitajitahidi.
Kwa hiyo ulikuwa unajisikiaje labda pengine saa hizi ungeenda kupumzika?
Sawa, ngoja nikaoge.
Umerudi. Yuko wapi yule?
Sikia, hebu nani lete juisi. Safi. Sasa wewe nenda kaendelee. Naongea kidogo hapa.
Ameenda msalani.
Naongea mambo ya chooni, achana nayo. Niko naongea hapa. Alafu juisi umeniletea, nenda alafu utarudi.
Hakuna tatizo. Naleta.
Utamweza wewe?
Yaani mume wangu, yaani naona mnazidi kunivuruga. Yaani huku nimevuruga, huku pia nataka univuruge. Sasa tena anaongea nini?
Utamweza wewe na mambo yake. Kunywa tu juisi tuongee. Kwa hiyo utarudi asubuhi.
Hapa sasa ya yule pale ndo umpe.
Sasa.